10. Kwa unakuta tunaongea kwa uchache, tunachukua ile mamokle wanasemaga wa farasa ili na wewe labda ujifunze. Lakini ninachotaka kuongea ni kwamba maisha ya aina yoyote ambayo unayaishi, jambo ambalo nataka nikwambie kwamba uwezekano wa kubadilika hupo, kwa sababu kama mimi nimeweza kubadilika, kama mimi nimeweza kupiga hatua, inakuwaje kwako ishindikane? Na tumekuja hapa Marekani, hapa Marekani na hata wanaotutizama Afrika. Nianzie kwanza kwa waliopo hapa Marekani. Marekani hapa, hii ni nchi mbaya. Usipokaa ndani ya Mungu, maisha yako unayaweka kwenye hatari sana. Hata kama hakuna mazishi ambayo yanakosa wazikaji, lakini kuzikwa na kanisa haina maana kwamba ndo unaenda mbinguni. Lakini natakiwa tutengeneze maisha yetu, tuishi maisha masafi ambayo wewe mwenyewe utakuwa unajishuhudia, kwa sababu Biblia inasema kwamba roho zetu zinashuhudia pamoja na roho ya Mungu, ama roho ya Mungu inashuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo wewe hapo una uhakika kwamba utakwenda wapi baada ya kufa. Roho yako inakushuhudia, wewe mwenyewe ndani yako unajua. Sasa uwe na uhakika utakwenda wapi, na utajuaje? Matendo yako. Uwezekano wa kubadilika hupo. Maisha ya dhambi ni kweli, ni maisha mazuri, ni maisha matamu, lakini ni maisha ambayo yamebeba maumivu mbeleni. Mimi bila dhambi nisingelikuwa na mkono huu. Nishakwambia nilikuwa natoka kuzini, ndio maana nikapata ajali. Kwa kifupi, nisingelienda kuzini, mkono wangu usingelikuwa na kasoro hivi. Kwa hiyo maisha, usisubiri mpaka dhambi kuletea matokeo. Usisubiri mpaka dhambi kuache na alama ndio uamue kuacha. Wakati mwingine kama tunavyokuambia haya tu, fanya hatua ya maisha yako. Maisha ni ya kwako mwenyewe. Ukiacha dhambi ni kwa faida yako mwenyewe, na ukiendelea kuifanya ni kwa athara yako na kwa watu wengine. Usije kuwa kama Akani. Akani anafanya dhambi, Israeli wote wanapigwa. Kwa hiyo unakuja kuangalia wakati mwingine inatakiwa ujifunge kwa kufanya baadhi ya mambo, sio tu kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili pia ya watoto wako.